Allahumma amin.
Amin.
Yani maneno mazuri, maneno ya busara, maneno yanayotia imani na maneno ambayo yana jenga mwanadamu. Yani wakati wowote unaambiwa unapomwombea ndugu yako dua, basi na wewe malaika huwa wanakuombea pia.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe kama umemwombea ndugu yako mmoja
Mm.
Dua.
dua na asijue kama umemwombea dua, basi malaika karibia 100 watakuwa wanakuombea wewe dua.
Ndiyo.
Je, dua mbaya ama dua nzuri?
Dua nzuri.
Nafikiri na
Unapoomba dua nzuri kwa mwenzio, yani kwa mfano useme ya Rabbi, naomba Rashidi Mwashinyembwe shida hile inayompata sasa hivi mtatulie. Basi na wao malaika wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba wakuombee na wewe dua nzuri.
Mm.
Unaonaje? Ni raha si raha?
Raha.
Lakini hatujajua. Tunaweka chuki, tunajaza ubinafsi.
Tunaombeana dua mbaya. Mara nyingi tunaombeana dua mbaya.
Naomba yule asifanikiwe, naomba asipofanikiwa utapata nini wewe? Jamani, mimi nami nawaambia maharusi wote wa hii weekend, nawaombea dua njema, nawaambia harusi njema, nawaambia mabruk mabruk. Wakifika kule wajitume. Mwanamke ni kujituma, mwanamke ni kujiongeza wakati wote. Yaani ukifika pale wewe jiongeze.
Mhm.
Umealikwa moja tuandamane.
Mimi sijaalikwa kiukweli, ama nilialikwa lakini nikasahau.
Oh.
Nafikiri nilikumbushwa jana na Sheikh Salim.
Yani mpaka mwarusi anasema mwarusi anasema mimi naenda, lakini mwambieni yule mtoto wa Kisomali kwamba ah.
Yaani mchoraji bana mchoraji wangu bana. Haya basi, wacha tuingie moja kwa moja katika kuchambua haya maneno ambayo nimeyanukuu hapa.
Mm.
Kuna maneno ambayo nimeyanukuu ndani ya mashairi ambayo kuna neno kama danga, kuna neno kama nabari, kuna neno lusu, kuna neno fizi, chakari, kapera, kunyamaa.
Mm.
Nikauliza kwa nini mshairi umetumia neno kunyamaa na si kunyamaza.
Badala ya kunyamaza.
Mm.
Kwa hivyo utatuambia pale. Alafu pia kuna neno mboni. Kwa hivyo tutaanza na neno kunyamaa.
Kunyamaa.
Mchambuzi wewe mimi?
Mchambuzi ni wewe, ni mimi, ni Sheikh Salim, lakini sana sana wewe ndio mwalimu wetu, tunataka utuchambulie maneno haya, utuambie, tutasaidiana, lakini naomba utuchambulie maneno haya kwa
Mm.
Tumeanza na neno gani?
sababu tumeanza na neno kunyamaa.
Kunyamaa. Kunyamaa ni kuwa kimya. Yani kwa ufupi ni kunyamaza.
Kunyamaza.
Na tunavyojua katika Kiswahili huwa kuna hizi lahaja zetu za kipwani ambazo kuna hizi lahaja alafu kuna ile inaitwa Standard Swahili ambayo hiyo sasa ndio imewekwa katikati, imechukua huku ikachukua huku ikasawazisha, inaitwa Standard Swahili.
Mm. Mm.
Sasa ndio tunayosomeshwa kule mashuleni. Lakini mbali na hapo kuna zile lahaja sasa. Kuna lahaja ya Kiamu, lahaja ya Kipemba, lahaja ya Kijomvu, lahaja ya Kimvita, ziko tu nyingi. Sasa ndio zinachukua chukua yale maneno ambayo mshairi anaweza akayatumia. Yapo katika Kiswahili, ni ya Kiswahili.
Kwa hivyo mshairi anaruhusiwa kutafuta kunyamaa, kunyamaza.
Anaruhusiwa kusema kunyamaa badala ya kunyamaza. Kama vina vyako vinaisha na a, unaweza sema nyamaa badala ya kusema nyamaza ambayo inaisha na za.
Za.
Naam.
Mhm.
Haya, shukran sana. Na hapa pia kuna neno kapera.
Kapera huyu ni mtu ambaye hajaoa ama hajaingia kwenye ndoa.
Kwa sababu nikikumbuka mshairi amesema anawasi ukapera.
Naam. Kapera, naam. Kuna wengine huwa wanaulizana kwamba kapera anakuwa ni mwanamume ama anakuwa ni mwanamke, lakini baadhi ya wale weledi wanasema linaweza tumika kote.
Mm.
Kwa hiyo kapera ni mara nyingi huwa inatumika kwa mwanamume, lakini nini ina
Mm. Kisawa kabisa ni kote kote kwa sababu
Kwa hiyo ameasi ukapera ni
kote kote. Kwa hiyo kapera ni mtu ambaye
eh,
kwamba, kwa hivyo mwanamke pia anaweza kuuasi ukapera.
hajaoa.
eh,
Oh, haya, kuna neno
Msamiati mwingine badala ya kapera tunamuita mseja.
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 Kwa hiyo badala kama unataka mtu asielewe ambaye anajua Kiswahili cha kawaida, unataka kumzuga kidogo, unaweza kumwambia umeona yule jamaa mseja pale. Ati mseja nini?
Oh. Oh, siambe mseza wangu. Haya, kuna neno nabari.
Neno habari ama
Nabari, nabari. Nabari, nabari, nabari.
hilo, hebu nisaidie wewe mwenzangu hapo.
Haya basi, wacha tutalidadavua vizuri hilo. Kuna lusu.
Hilo pia tutaliangalia baadaye.
Mm.
Lusu, lusu Sheikh Salim.
Lusu. Ah, lusu, lusu, lusu. Kwa kweli limenipiga chenga 12 kwenye ulingo.
Lusu.
Lusu nafikiri ni mtu ambaye tunasema ni mtu ambaye hana maana, ni mtu ambaye anakera. Lusu.
Ruhusu.
Sasa hili ni neno kama ulivyosema kwamba kuna tunaweza tafuta lugha mbalimbali kutoka kwa
Lahaja naam.
lahaja zetu mbalimbali. Lusu hili limetumika na sana sana na Wadigo.
Lipo katika kamusi, nishawahi kutana nalo mpaka nafikiri nimesoma shairi hapa nikali nini liko ndani hapo ni kule kupitiliwa. Shairi langu la kwanza
Huo msamiati wa nyuma pale mtoto wa Kisomali umesema ni msamiati gani ule?
na nimelipata lusu pale. Kwa hiyo liko sawa.
Ilo neno la nyuma kabla hilo lusu.
La ni nabari.
Na habari. Bado haijaingia kichwani.
Nabari, nabari, nabari. Mshahiri ametumia neno nabari. Tutalijua tu tunapozidi kulidadavua tutalijua. Haya, kuna neno kudanga.
Kudanga. Kudanga katika jamii inaeleweka ni ile hali ya kutotulia sehemu moja. Kudanga ni hali ya kutotulia sehemu moja, yani uko hapa, uko pale, hususan katika masuala ya uhusiano, kimapenzi yani nikimaanisha.
Oh,
Pale ambapo kwamba mtu yuko na mtu wake lakini bado nafsi inampapatika kwenda sehemu nyingine ama kwenda kwa mtu, ile ndo tunasema kwamba ni kudanga.
limeshika sana nasikia. Ana ile vingi viko mbele. Danga. Huwa nasikia watu wanasema nimepata danga langu.
Kwa hivyo
Ah. Si msamiati mzuri eh?
Kwa hivyo mwenye kudanga ni mdangaji.
Ni mdangaji. Na hii iko yote ieleweke kwamba iko sehemu zote mbili, kwa mume na kwa mke, si mke tu, lakini ijapokuwa kwamba ikisemwa ama ikiongewa neno kudanga moja kwa moja tayari nakimbia kwa wenzetu wanawake, lakini kudanga iko sehemu zote mbili, kwa mwanamume na kwa mwanamke pia.
Ana kwa mume na kwa mke anaweza kwa mwanamke.
Ndio.
Kwa hivyo sio wanawake peke yake wanaodanga, hata nyinyi wanaume pia mnadanga.
Ndio.
Oh, kuna kibao kama hicho cha Rashidi Simba.
Kinasemaje?
Zungumza. Lakini anasema sio sisi wanaume tu, hata nyinyi wanawake ndoa hamziheshimu.
Hata Haya, pia pale kuna neno mboni. Mboni.
Aha.
Mboni ninavyojua ni sehemu ya jicho ile ambayo ndio kiini kabisa cha mtu kuona.
Ndio.
Kwa hiyo mboni ikipofuka ama ikiwa na shida, basi kule kuona kwa mtu huwa ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo mboni ni sehemu kati ya jicho. Naam.
Mboni ni sehemu kati ya jicho, lakini pia tukiangalia ndugu yangu, katika swala la kuangalia, mtu haangalii na jicho peke yake bwana.
Naam.
Kipofu naye haoni pia, lakini anaweza kuelezea jambo ambalo kwamba analiona katika tathmini zake.
Lakini anaangalia. Kwa hiyo kuna akili pia zinaona ama fikra.
Sijui hapo utasemaje?
Hapo ndo
Hapo mtoto
Mimi naona
tunaleta tofauti kati ya kuona na kutazama.
na kutazama
Mtu anaweza tazama lakini haoni.
haoni.
unajua unaweza kufikiria wakati umefunga sasa hivi mimi ukiniambia nitoke hapa nje natoka nikiwa nimefunga macho.
Ndio.
Kwa sababu fikra zangu zinaniambia mlango uko mahali fulani na nikikanyaga mahali fulani nitakuwa nimekanyaga chuma.
Ndio.
Yaani akili yangu ili master.
Kwa hiyo huko si kuona, ni
Kabisa, mazoea.
Huko si kuona, lakini ni kuna akili na kutazama.
kutazama. Aha, sawa kabisa.
Ama si watu huwa wanasema mtazamo, kimtazamo wangu ni kitu ambacho hukioni lakini unakifikiria
Ni fikra yani.
Naam.
kimtazamo wangu. Haya basi, pia kuna neno hapa la mwisho hata si la mwisho, kuna chakari. Chakari.
Chakari.
Na hilo ni shairi lako Sheikh, umelisoma hapo ambalo nasema siku hizi wanawake pia wanalewa chakari.
Oh, wanalewa chakari. Kulewa chakari ni ile hali ya kulewa kabisa kabisa, yaani kupindukia mpaka mtu hajijui, hajielewi.
Kwa hiyo chakari ni kutokuwa, ni kuwa nje ya fahamu, sio?
Kupitiliza.
Ndio unasema chakari.
Yaani umepitiliza kabisa, extremely.
Kwa hivyo mimi nikipenda sana yule chivere wako, nikimpenda sana kupitiliza, nimekuwa chakari.
Lakini huwa mara nyingi linahusishwa na kulewa. Kwa hivyo
Ulevi.
Nimekulewa
utasema umelewa mapenzi yake chakari. Hiyo inaruhusiwa.
chakari.
Ukitumia neno kulewa na imekuwa vizuri sana.
Asante, asante. Haya, hapa pia kuna neno mshairi Mwadziko ametumia neno fizi.
Hizi.
Fizi. Fizi, hiki ni kiungo cha mwili. Fizi hususan upande wa meno. Yani Juu ya meno. Juu ya meno ni kuna kiungo hapo cha mwili kinachoitwa fizi. Ijapokuwa yeye katika utumiaji wa msamiati huo alikuwa na maana, ijapokuwa akatumia kiungo cha mwili kumaanisha ama kuelezea ujumbe ambao kwamba alikuwa anahitaji kuufikisha.
Anaupeana. Kwa hivyo pia
Ndio.
Kuongezea tu ufizi ni umoja, ni ufizi, eh? Mmoja katika umoja ni ufizi, katika wingi ndio zinakuwa fizi.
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 Ndio.
U z ngeli yake. Kwa hiyo ufizi ni nyama inayoshikilia meno.
Meno.
Ndio.
Kuna mtu ambaye hana ufizi?
Sijui hata vibogoyo wanao.
Haya, sawa sawa, zikiwa pale zimekatika dakika 25, mwendo pale ni wa saa 6 nafikiri. Tumeelimishana kidogo, lakini tunakupatia mtihani pia wewe kwa kutafutia neno nabari, ama tukirudi tutakuwa tunajua mshairi alikuwa anamaanisha nini katika kutumia neno nabari. Je, alikuwa anatafuta vina ama alikuwa anatafuta zaitwaje zile
Mizani, mbinu ya tabdila kwamba
mizani? Alikuwa anatafuta mizani. Unajua unaweza tumia nini? Unaweza tumia neno ili ufanye nini?
Uweze kujaliza.
Uweze kujalisha au uweze kutengeneza shairi lako liwe lenye kueleweka. Pia tumesahau neno moja hapa ambalo neno mboni
Mboni
Mboni tumelichambua mboni.
tumelichambua. Mboni ya jicho tumesema ni kiungo cha jicho. Haya basi, mimi kama nilivyowajuza kwamba leo yani mimi nataka kuwapatia wasia wangu wale maharusi wangu wa siku.